Sasa mama, hivi kweli hizi nyama zote mashehe hawa watamaliza kweli?
Mwanangu bwana, unafikiri kuna watu wanashindwa kumaliza kuku?
Ah, hata kama kweli kuku tisa mashehe wanne watamaliza kweli?
Wanamaliza hizi.
Hawezi kumaliza, wasije wakatubakishia minyama hapa. Hebu ngoja niwapigie mashehe wengine watatu waongezeke hata wawe saba hivi.
Welama.
Eh?
Maisha saba nini mbona ueleweki sasa wewe? Washinda kukaa kwa msimamo wa mamako kwamba atamaliza. Mamako ana maana yake, amesema anamaliza na maana yake. Basi bwana wewe Lama.
We nani?
Ah, mimi nishaelewa hapo mmezungumzia nini, nakuja kuziba gap wewe nani tena ya nini sasa? Wewe Lama kutojua sauti yangu leo.
Sauti yako kivipi? Mimi sijui we nani?
Sauti ya dhahabu hapa Stefo Boy.
Ah, mwanangu Stefano.
Eh, Stefo Boy hapa Stefano sauti ya dhahabu.
Eh, ulikuwa unasemaje?
Ah, sasa semaje ndugu yangu siku yenyewe hii ndugu yangu hii
Ah, ulikuwa unasemaje?
EiD kaka siku yenyewe si ndio hii?
Idi nini wewe mtoto wa mchungaji? Idi wewe inakuhusu nini?
Ah, kaka mambo anaingia naje hayo bwana.
Eh?
Wewe nifungulie geti mi niangamize.
Ah, wewe baki huko huko bwana. Wewe nafasi yako haipo.
Nilijua dogo snitch, nilijua dogo Lama snitch, dogo Lama nijua snitch. Mi mamako tu alini promise kasema huyu dogo acha nimfanyie surprise hii jambo simwambie. Ili akinikaribisha pale mamake ajue hapa ana mtoto, kumbe mtoto hana. Wewe dogo snitch, mamako alinikaribisha, aliniambia kesho uje, kesho mapema uje. Na nimekuja mapema. Imagine nikaribisha kwa kunikea mamako aone ana mtoto, kumbe mtoto huna. Wewe tulia wewe, mamako ashanikaribisha. Tulia wewe mama, bi mkubwa.
Stefano mwanangu, nilikuwa nakutania tu.
Naam mama. Ah. Sasa Lama, my big brother Lama.
Eh, unasemaje?
Eh, ndugu yangu sina kujua ndugu yangu wewe mpenzi wa ndizi. Kwani kwa bebeka mzigo hapa kandizi kidogo. Kwa hiyo hapa tunafanyaje na kuhusu kandizi?
Ah, hizo ndizi wewe kama vipi kazinywee chai.
Ah.
Eh.